Sherehe ya mahafali. Kuna mengi tumeweza kuandalia katika siku hii ya leo, lakini kwanza tuweze kujua Wakenya ama wewe kama Mkenya ukoje mahali ulipo, maanake mvua bado yanyesha sehemu tofauti tofauti na watu wanaathirika kwa njia moja au nyingine. Zungumza nami kupitia nambari ya ujumbe mfupi ikiwa ni 22422 ama nenda mtandao wa kijamii ikiwa hashtag yetu ni Sema na Citizen. Lakini kwa hivi sasa taarifa ambayo inatufikia ni kwamba jumba la ghorofa 4 limeporomoka katika mtaa wa Tassia hapa jijini Nairobi. Inahofiwa kuwa kuna watu waliokwama chini ya vifusi vya jengo hilo huku baadhi wakiokolewa. Kazo Gunga ameelekea huko, ashafika. Tunaungana moja kwa moja. Kazo Gunga, uweze kutueleza sasa shughuli za uokoaji zinaendeleaje na idadi ya watu ambao inakadiriwa kwamba wameweza kukwama ndani ya jumba hilo, idadi hiyo ni ya watu wangapi? Na Kazo Gunga, kama unanipata, tujengee picha kamili ya kinachoendelea katika eneo la Tassia tafadhali.
Rashid, kama tu sijui unanisikia kwa sasa. Hello Rashid.
Naam, nakupata vizuri Kazo, tueleze nini kinachoendelea kwa sasa tafadhali.
Naam, kwa sasa ni kwamba shughuli za uokoaji tayari zimeanza. Kama tu picha zinazokujia moja kwa moja sasa ni trakta lililofika mapema, kwani jumba hili lilianza kuporomoka mwendo wa saa 11 asubuhi, ndivyo tunavyoarifiwa, na si jumba la ghorofa 4 bali ni jumba la ghorofa 6, na ni kwamba jumba hili limekaa hapa kwa muda, kwani ni jumba la chini lilikuwa sehemu ya biashara ambapo watu walikuwa wameweka biashara kama vile za kompyuta na watu kuweza kutumia jumba hilo wakati ambapo asubuhi watu walikuwa wako ndani. Na kama picha inaweza kukuonyesha sehemu ya jumba hili ambalo limeporomoka kwa upande pale ambapo kuna maafisa wa majeshi, kuna kigodoro kwamba kimetoka nje na kimekwama pale ndani ya vile vifusi, dhahiri ya kwamba watu walikuwa wanaishi ndani ya jumba hilo, kwani tunaarifiwa kwamba jumba hili limekaa kwa muda takribani miaka 10 hivi, na asubuhi ya saa 11 lilianza kuporomoka sehemu ya chini kwanza, ndio ghorofa zingine za juu zikafuata. Kwa sasa ni shughuli za uokoaji, hatujabainisha iwapo ni wangapi wamefariki na ni wangapi ambapo wanaokolewa, lakini kwa sasa tayari watu wa upande wa nyumba na ujenzi wapo hapa na wanataka kutupatia taarifa kuhusiana na mkasa huu. Sijui pengine tuweze kuwasikiza Rashid.
Awe hapa. Please, please, please. Si tumalize haraka ndio tu concentrate. Wewe ni tuanze? You can continue. Mko tayari? Okay. Si niko hapa nitas.
Basi nafikiri mnajua tuko mahali inaitwa Iko mahali inaitwa Tassia, na leo tariki 6 mwezi wa 12 tumepatwa na janga kwa sababu asubuhi karibu saa 2 kuna jumba ambao mnaona nyuma yangu iliporomoka, na hii jumba iko na floor 6 na kati yake kulikuwa na 46 rooms ambazo wananchi walikuwa wamekomboa. Tukiongea saa hii, wakati hii ripoti ilipatikana, serikali, watu ya Disaster Recovery Unit, watu wa Disaster Management Unit, maofisa wetu wa serikali, wote walikuja hapa waone vile kusaidia wananchi ambao wamekwamia hapa ndani. Ile kitu tumegundua kwamba tangu saa hiyo saa 3 wananchi ambao 6 wamewahi kuokolewa, lakini ile kitu naweza kusema ni kwamba wananchi wamekwama hapa ndani na tunajaribu kuangalia vile tunaweza kuwatoa. Ile ambayo jambo naweza kuambia wananchi ni kwamba watu wamekusanyika hapa, na baada ya sisi kuongea hapa tutajaribu kuambia wananchi wasonge nyuma ili janga ingine isipatikane. Tukiangalia tunaona hizi manyumba zimejaa wananchi ambao wanaoshuhudia. Sio vibaya, lakini wasiwe karibu na mahali hiyo mkasa imetendeka. Na serikali iko timamu na mnaona vifaa ambao DRU, Disaster Recovery Unit ya Kenya Defence Forces wanang'ang'ana kujaribu kuokoa maisha ya watu. Kwa sasa hatuwezi kusema jambo lolote, mtatupea nafasi ili tuendelee na hii kuokoa wananchi, alafu tutajaribu. Mnaweza kuona tuko na RC, Regional Commissioner Nairobi Area, Mr. Joga, tuko na secretary ambao who is in charge of the national building, na baadaye tutakuja kujua ni kitu gani imefanyikana hii nyumba ianguke. So kwa hiyo machache mimi naweza kusema mtupee nafasi tuone vile tunaweza kuokoa maisha. Mimi naitwa Major General Retired Dr. Kihalangwa, Principal Secretary Public Works.
Pengine tu tufahamishe jumba hili, tumeambiwa kwamba lilikuwa limekaa kwa muda, pengine ni muda wa miaka mingapi, na kama watu wameshikiliwa hapo ndani, je, mnaweza kujua idadi na kama ni kuokoa ni wangapi wameokolewa?
Unajua mimi nimesema ya kwamba mnaona ya kwamba kama hiyo vyumba kulikuwa na watu vyumba 46 binadamu walikuwa wanakaa ndani. Hatuwezi kujua ni watu wangapi ambao wako hapo ndani. So ndio tunaomba mtupee nafasi kwa sababu vifaa viko vya kujaribu kuokoa wananchi. Nafikiri hivyo ndio hivyo, kwa sababu hatuwezi kujua watu walianza kukaa ndani. Hiyo tutakuja kujua baadaye wakati tunafanya uchunguzi.
Naam.
Asanteni.
Pengine Bwana RC utufahamishe kwamba tumeona kutoka barabarani mpaka kufika eneo hili imekuwa changamoto kwa sababu barabara hazipitiki. Je, unadhani wakati ambapo jumba hili linaanguka na kujaribu kuleta usaidizi ni muda gani ambao mmetumia na pengine kama mmefika wakati ufaao?
Nafikiri wakati hii kisa ilitokea ilikuwa dakika chache kufikia saa 4 asubuhi. Barabara ni mbaya kwa sababu ya poor planning, lakini tumepita na rescue teams. Ile changamoto tumepata sio barabara, ni watu kujaa na kucrowd kwa scene na kwa access, lakini hiyo tumesema tukiwa maofisa wa security tuko nao tukiria hiyo barabara. Ambulances zimefika, mmesikia watu 6 wameokolewa wakiwa hai, ni kwa sababu tumeclear umati ya watu, hiyo overcrowding ndio iko shida hata juu ya buildings, ndio tunasema watolewe watoke, ndio kusiwe na janga lingine. Access ilikuwa imekuwa blocked na watu.
Asanteni. Si muache basi tufanye kazi, alafu tuone ni watu wangapi tunaweza kuokoa hapa. Tafadhali, tafadhali, tafadhalini. Sasa maafisa wa serikali.
Huyo ni katibu wa mipango ya ujenzi na amearifu ya kwamba jumba hili limeporomoka mwendo wa dakika chache tu kufikia saa 4 asubuhi, na ni ghorofa 6 ambazo zimeporomoka wala si 4 kama awali. Na hivyo hivyo watu 6 tayari wameshaokolewa wakiwa hai. Shida ni kwamba umati wa watu umefika kwa wingi ili kujaribu kutizama ama kuona ni kipi hasa kinachojiri kwa wakati huu, lakini eneo la Tassia watu wa ama kikosi cha jeshi kimefika na tayari wameleta vifaa ili kuweza kujaribu kuokoa. Tunaona kwamba wamekuja na fire brigade na pia wameleta generator ili kujaribu kutoa maji ambayo yapo ndani ya jumba hili ambalo kwa sasa hawezi bainisha ni watu wangapi wameweza kushikwa wakiwa ndani ya jumba hili ama wapo ndani ya vifusi hivi vya jumba hili la Tassia.
Naam, labda pengine kwa kifupi tu Kazogunga, tumeweza kupata maelezo ya jinsi taratibu itakavyofanyika, lakini kama umeweza kupata taarifa ya wanaoishi katika jumba hilo ama walionusuriwa katika mkasa huo, inakisiwa kuwa na watu wangapi ambao labda wamekwama kwa hivi sasa? Na bila shaka naona kwamba kidogo mahali alipo Kazogunga na Angavu inatupiga chenga, lakini tumesikia taarifa wananchi wanaombwa waondoke katika tukio la mkasa ili kutoa nafasi kwa shughuli ya uokoaji kuendelea katika jumba hilo la ghorofa 4 ambalo limeweza kuporomoka kupitia mvua kubwa inayoonyesha ambayo imekuwa ikinyesha hapa Nairobi, na watu 6 wameweza kuokolewa na shughuli ya uokoaji inaendelea. Tutakujuza maanake tumekita kambi eneo hilo. Ni pole kwa waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Na kwingineko ni kwamba kwa hivi sasa taarifa ambazo zinatufikia ni kwamba gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko ameweza kukamatwa katika eneo la Voi. Hivi sasa yuko katika ndege akiwa anatoka Voi na maafisa 4 wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC akiwa analetwa hapa jijini Nairobi. Taarifa tulionao ni kwamba gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko amekamatwa kutoka Voi, yuko katika ndege akiwa na maafisa 4 akiletwa. Kumbuka haya yanajiri muda mchache tu baada ya mwendesha mashtaka mkuu Noordin Haji kuweza kutoa ilani rasmi ya kukamatwa kwa gavana wa kaunti ya Nairobi. Amekamatwa, yuko mikononi mwa afisa wa EACC. Mengi tutakujuza wakati ndege hiyo itatua hapa Nairobi. Kumbuka madai yanayomwandama ni tuhuma za ubadhirifu wa pesa na ni masuala ambayo tumekuwa tukiangazia. Kwa hiyo akishafika Nairobi, bila shaka wanahabari watakuwa wanamsubiria, tutakueleza mengi kuhusiana na hilo, lakini tukirudi kuna mengi zaidi katika Sema na Citizen.